Sio kwamba KP ni mbaya na sio kwamba KP hawezi kuongoza, ila ukimrudisha tu kwenye iko kiti anakwenda.
Watu wanajiandaa, wanasoma script, yeye anawaza kupigana tu.
Hapa sirudi mafichoni pale. Naanza kumfuatilia kwanza huyu kuna game gani? Si amesha niachia niko huru. Naanza kumfuatilia kwanza. Game ya kwanza hii.
Alhamdulillah, hata huko kwenye kuigiza pia ni sehemu ambayo nafanya moyo wangu uwe fresh na jinsi amani na nahisi niko huru nafsi. Hii ni kitu gani?
Kama kawaida yangu, anamlazimisha KP amkabe. Angalia.
Yaani
Basi bana, tukawa tunaelekea location kwenda kushuti episode ya 28 ya ALBASTINI. KP na Tipwa Tipwa wakaamua kuanza kuonyesha vipaji vyao vya kuimba. Hebu tuwasikilize, alafu tutoe comment. Wanajua au wafanye kazi zingine?
Yule si wako.
Sina makosa wewe Bwana, sina makosa wewe Bwana, sina makosa wewe Bwana.
Bana, kama unavyowasikia wanapiga na vinanda kabisa kwa mdomo.
KP na Zebu Band.
Nikawakatisha ili nipate fursa ya kuuliza mbona Pablo haimbi au haijui hii nyimbo.
Inapita sauti KP na Zebu Band. Mbona Pablo hachangii bana hii nyimbo huijui?
Msikilize.
Nyimbo Pablo huijui hiyo nyimbo? Eh? Unajua wapi? Ungekuwa unajua ungedakia.
Ulitaka kunitoa lo.
Mtume. Umesikia KP?
Nadhani mmemsikia Pablo alichokiimba. Hivi huwa inaimbwa hivi?
KP.
Mimi mwenyewe nilicheka.
Umesikia Pablo?
Basi bana, tukawa tumefika eneo husika, lakini tulivyofika tukataka kupita njia ambayo sio, lakini wakaniambia hapana, njia ipo huku.
Dada mzima. Tumekuvamia. Karibie.
Basi tukapita. Okay, mimi nataka niwape siri moja.
Njia si ndio iko hapo jamani? Ya kupanda juu.
Kama umekuwa mfuatiliaji wa hizi behind the scene, utajua Pablo huwa ni mtu ambaye anapenda nini.
Ah, ndio njia si ndio iko hapo. Guys,
Guys, mbeleni nitaenda kuambia Pablo anapenda nini. Pablo akiwa location lazima hicho kitu akifanye.
Ndio mommy start.
Nikusikie.
Niendelee kuwakumbusha tu, haya yalikuwa maandalizi ya ALBASTINI episode ya 28. Inaitwa Behind the Scene, na ukitizama utajifunza ni namna gani watu ambao huwa wanashuti wanapitia wakati gani, wakati wa kutafuta location na wakati wa kwenda location.
Maandalizi guys ya Alba.
Kwa hiyo sometimes kuna vitu vya kufurahisha, kuna vitu vya kuhuzunisha kama mnavyoona. Wanapiga stories hapa na pale. Sikuwa najua walikuwa wanazungumzia nini kwa wakati huo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na shoot behind the scene, na kama mnavyojua behind the camera yuko Don Kisai, wengine wanamuita Matikisa, wengine wanamuita Kisai cha roho mbaya. Okay, let's go. Mimi naenda kuwaonyesha vitu ambavyo huwa vinatokea location, na endelea kufuatilia, utajua ni vitu gani vilitusibu wakati tunashuti episode ya 28 ya ALBASTINI. Let's go.
Pablo katuchoma.
Hapa ndo tunapanda ngazi, hapa tunapanda ngazi kwenda eneo husika kama unavyoona. Hapa tunapanda ngazi kwa sababu ilikuwa ni juu juu, umeona? Ni juu kabisa. Hapa tumefika. Tulivyofika tukaanza kuangalia ni sehemu gani kuna picha nzuri, na tukaanza kujadili mawili matatu.
Fanya unyama.
Mpaona?
Anko.
Mpaona?
Fanya unyama.
Mpaona palivyo pazuri?
Apige na leo juu, umesikia?
Hii ndo sehemu ambayo tumeshoot ALBASTINI episode ya 28.
Wa mwanangu.
Basi bana, baada ya kufika tu nyumba ya jirani, mbwa akaanza kubweka.
Kali.
Hey, hatari. Guys, niliwaambia nitawaambia Pablo anapenda kitu gani. Pablo ni mkorofi. Umeona hapo? Anawaita wale mbwa.
Na wakati anajua kabisa wale mbwa wakija watamng'ata, japokuwa hawawezi kufikia alipo.
Tuombe. Tuombe basi taratibu.
Kepi? Lakini vitu vyangu vinabaki karibu.
Pablo, acha kujaribu jaribu na kamera yangu.
Hivi, kukaa hivi.
Hawezi kukaa hivi.
Hapo tulikuwa tunajadili namna gani watu watakaa.
Wewe utafikia wapi?
He, Pablo katoa mawazo eti waning'inie pale. KP akamwambia haiwezekani, wewe utashutia wapi?
Sasa ni hatari, umesikia?
Alafu pia ni hatari, kuna mtoto wa kike sio yeye anayeshutiwa pale, hata ingekuwa yeye isingewezekana.
Hawa watu wakianguka hapa, wewe ndio usiku sawa toka.
Njoo huku fala kwanza.
Mtizame alipokaa amening'inia, alafu ni juu.
Pablo akana anataka kuleta utani na maisha yake. Akaenda kukaa hapo.
Sio yake ya watu, eti naona naye akaenda kujiangalia.
Anataka kuleta utani na maisha ya watu. Eti watu wakae hapo.
Mambo yako sio kizunguzungu, yani ajali. Unaona ile sawa.
Mwangalieni.
Ni pasta hapa kama tuko nyumbani. Pasta.
Pablo set up chap chap.
Oya nani bigi? Shutini hapa nyenye neno ni sio rasmi kushuti.
Anko.
Kabla wenyewe hajaja wenye mamlaka sema la ruhusu ni mlinzi.
Sikia. Ingekuwa inawezekana tungeomba.
Yeah.
Tungeomba na meza na viti viwili.
Hamna, acha wasimame.
Wasimame. Sawa, haina shida.
Washuti huko wakipanda pale kuna kingazi fulani hivi.
Wa njoo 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 Big Joe angalia. Siku nyang'ao.
Nikawa nazungusha kamera ili muone wale mbwa na mazingira yalivyokuwa mazuri. Eti Big Joe tipwa tipwa anaita mbwa. Ni mwoga huyo, lakini akajifanya jasiri kwa sababu anajua yuko juu, hawawezi kufika.
Jamaa anaita mbwa.
Guys, niliwaahidi nitawaonyesha Pablo anachokipenda location.
Mabwazi.
Pablo ni mkorofi. Tizama, anamlazimisha KP amkabe.
Kabe, tena basi lete.
Angalia.
Sasa masingo, sasa masingo.
Twende tukagawe, tukagawe.
Ah, kwani shikile kichwa, shikile kichwa. Yaani shikile kichwa basi kwanza. Ah, mchezo mzuri na sijaumia.
Utaumia, unakumbuka ulivyoumia?
Twende. Twende basi.
Sitaki.
Pablo anapenda kupigana pigana.
Unatakaje?
Ah, wewe sio nikuelekeze,
Mtizame hapo.
Unatakaje?
nije shika.
Anataka kusumbuana na KP.
Unatakaje? Yani subiri, subiri kwanza, unatakaje?
Nikuelekeze basi.
Yani nifanyaje?
Ah, mimi sikumizi.
Ehe.
Ni mchezo yani, nikuelekeze.
Unafanyaje?
Nikuelekeze. Nikuelekeze basi. Mimi nakaa hapo, mimi nitaka hivi.
Mhm. Sawa.
Ya. Ngoja, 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 ngoja. Ah, ngoja basi na wewe.
Kasahau kabisa kuwa huyo ni bosi wake.
Subiri kwanza.
Ah, ngoja.
Okay, anyway, apewe maua yake
Sasa mimi
Unatakaje?
KP kwa sababu anaishi na watu ila hawafanyi watu hao wamuogope hata kama ni vijana wake.
kuboresha yani ngoja. Wewe hujui sasa. Oh, jiulize ndio. Ah, jiulize
Njoni shuti. Akapushana.
Basi mbwa wa nyumba ya jirani naye pia hawakuwa mbali, wakawa wanazidi kusumbua. Kama kawaida yangu, kila behind the scene lazima nizungumze na msanii mmoja.
Hey guys, tuko tuna shoot
Aya, msikilize Big Joe.
Masai ajabu, tuko tuna shoot na changamoto kama hizo, naona mbwa wanatupigia kelele, lakini kazi inaendelea, so keep watching.
Big Joe. Swali la kizushi.
Na
Katika maisha yako ulipokuwa mtoto mpaka ulipokuwa, ulishawahi kufikiria kama siku moja utakuwa msanii wa kuigiza?
hizi ndio unaweza ukasema yale mambo ambayo yanakuja wakati unaendelea kutafuta. Ilikuwa sio priority pia wakati niko dogo janja, ilikuwa nawaza sana football, nilikuwa nahisi football inaweza ikawa sehemu yangu, but alhamdulillah hata huko kwenye kuigiza pia ni sehemu ambayo nafanya moyo wangu uwe fresh na jisi amani na nahisi niko huru, na sasa hizi ndio kitu ambacho nakitazamia.
Thanks so much for your time.
Baada ya kugeuza kamera huku, watu wakawa serious wana shoot. Tizama, sometimes Pablo anakuwaga serious. Kwa kweli anakuwaga serious, ila muda mwingine akianza mieyusho ni mieyusho kweli yani. Umeelewa eh? Okay, tukaendelea kushoot hapo. Ilikuwa ni shot ya Nora na Baba Zebu, Mr. Aquino wakipanda baada ya kutoka kwenye kile chumba cha siri ambacho Nora alikuwa amemficha mzee wetu, wakawa wanapanda kwenye hii nyumba ambayo Nora amekuja kufanya naye mazungumzo. Kama mnavyoona hapo, Nora akawa anapanda, ikiwa inashutiwa shoti. By the way, ni mazingira mazuri sana. Binafsi niliyapenda. Okay, kapanda hapo.
Ewe ndio
Hapa tukawa tunajadili ni sehemu gani kuna picha nzuri.
Ya huku hivi. Eh, nzuri.
Kama mnavyoona jamani, kamera yangu inaonyesha clear sana na mnaona kabisa background ilivyokuwa nzuri.
Sio huku ndo nzuri. Wewe angalie huku.
Kwa hiyo tukawa tunajadili ni background gani itakuwa nzuri itatumika guys, kama mnavyoona hapo. Basi mimi nikawa naendelea kushuti kwa sababu ulikuwa ni muda wa mimi kushuti behind the scene, ila tukianza kushuti itabidi nishike script kwa sababu nilikuwa kama assistant director.
Ingekuwa unyama KP. Eh?
Let's go guys, kama unavyoona hapo ni Pablo kwenye kamera
Hapo wewe.
Yake inakuja wapi?
yake, Big Joe Tipo Tipwa,
Anko. Sikia. Hivi?
Point yake inakuwa
main director ambaye ni KP wa Aquino, producer wetu huyo.
Iko hivi. Pembeni. Hivi na meza.
Sasa nikwambie hili eneo maana yake hapa.
Hapo tukawa tunajadili kitu. Kama mnavyomuona jamani, Nora ametulia, anawaza script zake kwa sababu alikuwa na script ni ndefu hizo, basi akili yake yote akaihamishia kwenye script, akawa hachangi jambo lolote.
Tumalize basi. Malize.
Yaani hapo hivyo usimuone hivyo anawaza script tu.
Hivi hivi pamekaa unyama sana KP.
Mwangalie.
Unasimamia hapo. Unasimamia katikati hapo ndio kwenye screen no?
Kwenye huu mwanga hapa. Sawa, popote wewe ndio ukiuliza tunasimamia wapi, wewe ndio unatuambia tusimamie sehemu fulani.
Pablo, angalia picha yako unaipatia wapi?
Sawa, hapo sio mbaya. Nitapata kazi ndio huko ndio. Arudini huko.
Kwa hiyo tunatazamana hivi, sio?
Yaani mshashuti hiyo kwamba vipi?
Sogea. Hapa.
Kwa sababu hapa yani
Bye.
oh bro,
Naomba script.
Soma script, script ya.
yaani ukikuwa na kiti na meza.
Naomba script. Au unasoma au nisome?
Mbwa washanyamaza.
Focus. Usidondoke mzee. Nikukosa.
Jamani, tukio la pili hili hapa naenda kuonyesha Pablo kama kawaida yake, ugomvi,
Bye.
Pablo, naomba simu yako nisome.
ukorofi, Anaenda kumvaa Big Joe jamani, kama mnavyoona.
Ni nani peji ya ngapi?
Wakati watu wanajiandaa wanasoma script, yeye anawaza kupigana tu.
Mbona umi naona umi? Eti sema wewe hajaumia. Leta basi. Leta. Bigi naumiza. Eh?
Mimi sijajua.
No, hata umii, haiumizi. Lusongo gombani.
Ushika fanyia yani kaumizwa na. Kila mtu atamfanyia.
Ah, nimeumia sasa.
Na kidevu kakufanyia nani Shira?
Shira huyo.
Utakapo angalieni anapoishia tutamuendelea.
Bye.
Basi hapa ukawa ni muda wa kushoot, muda wa kuwa serious.
Sio kwamba KP ni mbaya, sio kwamba hawezi kuongoza.
Sasa hapa ndo tunaenda kumuona Nora sasa.
Usha nini ya?
Twende.
Ah. Ah. Action.
Sio kwamba KP ni mbaya na sio kwamba KP hawezi kuongoza, ila ukimrudisha tu kwenye iko kiti anakwenda kufa.
Huo ukimya wa hapo ni sauti za mbwa zilitaradadi. Ebane, mbwa alitusumbua siku hiyo, naambiwa cheki. Na huyo ni mmoja tu, wapo wengi kama nilivyoonyesha hapo awali.
Changamoto ni kama hizi jamaa, nafika location mbwa anabweka. Inabidi watu wasimame.
Basi Pablo akasema anazihitaji sauti za mbwa.
Unataka? So KP. Mbona hazina shida. Mazingira haya si unaona yalivyo.
Ikabidi tuwaamuru warudi nyuma ili waingie tena kwenye frame.
Uanze kuingia.
Bye.
Hapa bana KP ikabidi atoe somo kuhusu kansa, na alikuwa anampa somo Pablo.
Sasa hiyo kama siwahi.
Anajiwahi wapi wakati anakula vizuri saa zote, energy saa zote.
Sasa ndio vipara, yani pale unasikia.
Maeneji hayo ndo anaotuua.
Sikia nikwambia kupata kansa ni vipara kwa sababu nywele zinanyonyoka. Hizi nywele ukifanya hivi zinanyonyoka, kwa hiyo ili usipate shida ni vipara.
Yaani anachofanya brother KPN ni kukatisha tamaa kabisa.
Sio kata, unajua kwa nini watu kansa na vipara?
Wache. Na ile inakuwa ile fourth stage kabisa ile.
Umesikia Pablo? Pablo.
Hapa ikabidi waendelee kumpa somo Pablo kwa sababu Pablo yeye ni mkorofi, ni mbishi. Yaani Pablo jamani, mimi nitaendelea kuwaletea matukio yake hivi hivi kila siku, siku hadi siku. Pablo ni mkorofi na ni mbishi, na ndio maana nimeamua kuwaletea matukio yake kama hivi. Na hapa hivi CEO wa KP Nazibu Film alikuwa anampa somo Pablo.
Dadi ndo nini?
Kama mnavyojua jamani, masiara location ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu mnakutana watu ili kuweza kuconnect lazima mfanye masiara ili muweze kuzoeana.
Dadi ndo nini?
Hata mtu amade script vizuri lazima masiara yawepo. Hayo ni miongoni mwa masiara ambayo tulikuwa tunayafanya. Sio ukweli lakini.
Kama anapenda kukaa nje.
Serious. Action.
Ngoja kwanza ipite hiyo.
Nisome sasa. Wakati nisome.
Hiyo inapita
Sawa, nisomee wakati inapita.
tayari. Sasa ili kampuni hizi ziungane na kuwa moja, inatakiwa wewe ufunge ndoa na Bwana Sawa.
Stand by.
Za kwetu sasa sisubiri.
Action.
Acha Mungu.
Niendeleeni baba.
Nenda kwenye
Ah ah.
Eta nimesafiri miaka wote tunakuja nyumbani.
Sio.
kwetu
Sio, yupo kuna father moja. Tukamuulize.
kwamba
Kama tunaruhusiwa kuleta viti.
viwili.
Viti na meza kama tunaruhusiwa.
Mimi naona hii ndio mzuri akisimama. Sababu hapa hataki kaa chini tena background ya kule sipati.
Haya basi sawa, endelea.
Basi tuendeleeni wapendwa katika jina la Bwana.
Simama anaonekana. Unaona kabisa hivi watu tunaliona.
Endelea.
Wala vivu tu kusimama. Stand by. Action.
Nafikiri ni muda mwafaka wa kutimiza ahadi yako sasa. Ndiyo, ndo unasema anza na huyu.
Big Joe.
Hapo.
Hatimaye umeamua kukubali kuanguka saini. Baba. Baba. Yaani umenaswa na Noro, umemwaga saini da. 60% ndefu hiyo.
Mimi sehemu ambayo nitaona raha.
Ina maana yeye Noro ndo atakuwa kila kitu kwenye kampuni yako.
Naona baba mpaka
Si ndio baba?
Kule.
mpaka nitaona.
Anataka kushoot shot ya mbali. Kwa huku. Simshutie huku hivi msaidie. Shutia kwa kule tu. Anapata vizuri.
Ya chini, yani ya chini kuona kwa juu imejenga.
Ashuke chini kule.
Hapo ndo drone inahusika. Ndo kama nitafute drone kwanza. Nini na mboga. Drone inakuwa inachukua sauti. Drone inachukua sauti kweli?
Hapo tumzee kala.
Alimaliza.
Stand by.
Anaweza ukarushia fundi kwa hapo.
Serious. Isai njoo basi. Action.
Sio mpango mbaya, lakini wacha nikukumbushe KP kilichokufanya uanguke kwenye kile kiti.
Anaendelea?
Naendelea.
Ni kwamba alitakiwa kuuawa na kikali kwa sababu ya uchu wa madaraka.
Ni kwamba alitaka kuuawa kwa sababu fisadi.
Action.
Ni kwamba alitaka kuuawa na kaka yake Kisai kwa sababu ya uchu wa madaraka.
Sasa wewe.
Nakwambia muda sahihi wa wewe kutoka.
Sawa. Sawa. Hiyo hakikisha kabisa hii ndio iwe kampuni ya kwangu.
Aya, mwandishi wa stori akauliza, tulipoishia nikikuachia uandike Albastini huwezi kuendelea? Pablo alichokijibu, mtume ni vichekesho.
Nora unataka kujua kampuni na anajua pale Kisai kashawasili unatoka wapi na hizo document.
Nimaliza na kumwekea Kisai sumu anakufa.
Yaani huyu ndo akili yake ilipoishia.
Sasa bila
Ndio maana huwezi kuandika, ndio maana story. Hapana, Nora shambi, Nora lazima ata nani ili aendelee kuwa na power lazima nani nimuoe.
Anakuja kuoana na KP.
Eh?
Anakuja tu anasema asa nimeshazungumza tu nimchukue KP hapa.
Hamna.
Ili apate nguvu kamili anatakiwa wewe na Kisai.
Anaona Kisai.
Ili apate hiyo nguvu kamili.
Kwa nini Kisai na familia?
Sasa
Watu wote walichemka hilo swali la mwandishi, na ukizingatia ili Nora apate nguvu inabidi aolewe na Kisai.
Bye.
Hey, sio poa.
Action.
Ili kampuni iweze kuwa moja, inatakiwa wewe ukubali kufunga ndoa na Kisai.
Asante sana baba, nitafanya hivyo.
Sitaki mwongozo wako, nimetakiwa kukuamini kwa sababu nimetoka kwenye mdomo wa Kiko. Hivyo sije kaninyanya.
Niamini mimi baba, wewe kazi yako ushafanya. Sasa kazi iliyobaki ni mimi kuzicheza karata zangu vizuri.
Stand by. Action.
Niamini mimi baba, wewe kazi yako ushamaliza. Kazi iliyobaki ni mimi kuzicheza karata zangu za ushindi.
Sawa. Sawa, nini kinafuata sasa?
Wewe endelea kukaa mafichoni ili nimalizie.
Wewe leo kama vichwani, mimi nikamilishe hatua chache tu zilizobaki. Nitakwambia muda sahihi wa wewe kujitokeza.
Action.
Wewe endelea kukaa mafichoni ili mimi nikamilishe hatua chache tu zilizobaki.
Wa wewe kujitokeza.
Anzia tu hapo.
Anzia ianze, some yote mzee.
Sawa.
Aanze.
Action.
Sawa. Wewe endelea kukaa mafichoni ili mimi nikamilishe hatua chache tu zilizobaki. Alafu nitakwambia muda sahihi wewe kutoka.
Sio mtihani. Kwa falsafa hii
Sawa.
Aya, baada ya kumaliza Mr. Aquino naye akawa anatoa mawazo yake.
Umeona sasa pale mpaka pale tulipofika.
Hapa ujue nini?
Keta ana
Mimi nikiendeleza kwa hapa kwanza, kwa mimi sasa sijasoma hizo wengine. Kwa hapa kwanza baba sirudi mafichoni kwanza. Naanza kufuatilia kwanza huyu kuna game gani? Si amesha niachie niko huku huru. Naanza kufuatilia kwanza. Game ya kwanza hii. Au sio?
Na kule nyumbani. Unasema mimi ni muoe Nora. Unajua mimi nimekaa nimemsikia Keta pale. Keta anamebakisha miezi michache ya kuishi.
Wewe
Keta amebakisha miezi michache ya kuishi.
ile kuwa
Ya kuishi, yani anaumwa. Anadai hajawahi kupata upendo tangu azaliwe. Hajawahi kupata upendo, anajiona kama daraja. Anajiona kama daraja, hajawahi kupendwa. Yaani hata hii miezi michache iliyobaki baba anatakiwa hata nipate upendo.
Mpaka nimuonea huruma.
Anaongea maneno mengi pale hadi machozi yananitoka. Sasa hapo
du
ngoja nita.
Hebu gani huku juu, mimi nenda chini kwa juu.
Babu, hatuwezi kwa nani ukapata challenge huku moja?
Alfonsi
Challenge.
Asa nataka niwape tabia za KP. Akishaona eneo zuri la kushuti lazima ajiongeze, atataka challenge, atataka kufanya short clip.
Sasa nitakuwa challenge naenda kwanza
Huku nje.
Kama mnavyomuona hapo hivi kasasema, jamani hatuwezi kupata challenge hapa hivi ya kufanya.
Huku umeenda kule hapo nakata hivi.
Tizameni, challenge kweli ilifanyika na sio moja.
Huku mimi nikitoka hivi. Hii iPhone.
Sina bando.
Guys, baada ya kumaliza kushuti
iPhone inapiga bwana hapo.
Earphone ni wapi?
wakawa wanawaza challenge.
iPhone.
Hapo Nora akawa anatoka pembeni akasema ngoja kwanza nimchokoze. Akaanza kucheka.
Yes.
Sasa zinachomokaje mpaka zipotee?
Nyimbo gani? Babu, nyimbo gani? Mimi sina bando yani.
Hii.
Wewe bwana, earphone zinachomokaje?
Moja tu. Hii ina dance lakini.
Pablo licha ya kuwa ni mkorofi, lakini pia ana uwezo mzuri sana wa kudance,
Kuna feki na wewe, kuna feki.
Ya hii kile.
japo sio sana. Hapo akawa anaonyesha uwezo wake wa kudance.
Akaonyesha uwezo wake.
Ya hii anahitaji Sana.
Sasa wewe nyimbo mtu atajuaje na wakati umeboresha tu kwa kucheza?
Wewe sina bando tuwekee basi hapo mwana.
Sina bando.
Nalo.
Una bando wewe.
Sina wallahi.
Unakusaga bando?
Sina bando wallahi, sina bando.
Yeke basi kipande kidogo tu, ataingizia kipande.
Ni ipi?
Yeke sound unachotaka kawaida.
Ipi?
Umeona?
Nyimbo ya Diamond ile.
Mimi nawaambia sina bando, wananilazimisha ninalo.
Babu tulia babu.
Ah ah.
Na kweli sikuwa na bando.
Ipi?
We nesa nesa, fanya una
Sometimes huwa sieki bando kwa sababu
Ah, Rayvanny.
nesa nesa kipande hiki.
kuna wifi.
Sio mimi sina hapa.
Nesa nesa una?
Sina.
Nesa nesa una? Sasa kipande nesa nesa una?
Mimi ningekuwa na bando.
Unaona hauna?
Unajua ukiwa na bando ukosi cha kushuti.
Ah, kumbe pia ana bando bana, afa anatuzuga.
Sina bando ndo nasema ndo.
Mimi sina bando kweli, ningekuwa nayo ningekuwekea. Pia.
Au tumbe vipi mchizi wangu na naona umesizi. Unaonekana kama moyoni una majonzi.
Haya.
Au dili zako leo haziendi sawa. Jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili na mie nisipagawe, maana tangu nimefika na kuona umepoza.
Weka wewe.
Ya nyumba suna sasa play basi.
Hii simu haina nyimbo. Wewe uniamini?
Niambie basi au ngoja tuangalie. Bongo wangu nahisi kama umeanza siri. Kwa haya matatizo makubwa yalonifika.
Sai.
Yes.
Au tuwachukua
Leti mlango picha.
Eh?
Piga picha basi.
babu.
Ah? Eh?
Aite aite.
Kwa huyo. Shoot, shoot.
Angalia nitapata moja tu.
Usichungulie huko. Usichungulie huko utadondoka. Wewe pabaya, utahisi kizunguzungu yule. Ndio nini sasa?
Hapa bana, kamera za behind the scene zikamnasa Muli akiwa na Nablo wanapiga umbea. Ila Frank sijui kaongea nini, wacha wamuattack.
Naona wanaangalia status.
Hadi status.
Anapita, unaona.
Hebu muoneshe kwani tulikuwa tunaangalia status yenu.
Sasa ni mfano mbele.
Nenda kwa
Status.
Jamani, mashabiki wanasubiri ALBASTINI afu watu wanapiga umbea kama hivi, angalia.
Anatoka, anatoka. Huyo anatoka, anatoka.
Anapiga umbea.
Yaani watu wanasubiri
Acha
Ametoka,
ALBASTINI.
kutugombanisha kaka.
ametoka.
Taona, taona.
Subiri, subiri.
Eti nionyeshe.
Ametoka.
Mpe onyeshe. Subiri kwanza. Wewe Frank wewe acha kugombanisha watu, sawa?
Kumaanisha
Acha kugombanisha watu.
umbea. Kwa nini mnafanya umbea?
Alafu wewe unaogopa sana wewe.
Kwa nini mnafanya umbea?
Wambea wengine wameongezeka. Wambea wengine wameongezeka jamani.
Umbea, kwa nini mwingine umbea?
Wambea wengine wameongezeka.
Fanyeni aisha jamani chupi.
Na mimi mwingine umbea.
Huyu Frank ana maneno kubwa sana.
Mimi mwingine umbea.
Nini kwani?
Hebu acheni mambo yawe mengi, mnaleta mambo ambayo hata hayapo jamani.
Umbea sana.
Watu wasubiri ALBASTINI huko, alafu watu wanapiga umbea.
Sasa wewe tushuti basi.
Angalia.
Hata ni watu wanaleta mambo mengi.
Umeona?
Labda wewe, yaani mimi sijamsema mtu.
Watu wasubiri ALBASTINI mnapiga umbea.
Mwambie Frank tuache, yaani acha habari za kuropoka.
Sasa umbea.
Sababu sio mara kwanza mwenyewe nasikia sana anamsema.
Basi unataka tuseme hadi vitu vingine vya kike
Kwa yaani mimi Frank, yaani sitaki kuna
Umbea.
jamani.
nini?
Hapana.
Yaani kwa nini?
Wewe tuseme.
Nimeona status yake nimeangalia kwa nini?
Kwa nini kama kaila kwa kwenye status yako ndo anasema?
Kwa status
Sasa kwa nini umbea?
Wewe angaliaje?
Sisi
Kisha mnaangalia sasa.
Hapana, nyinyi mlikuwa mnapiga story, kwa hiyo mimi nanipa free na haki ya kufanya chochote.
Sawa, shuti.
Tunashoot mkiacha tunashoot.
Mwangalieni asije akaposti. Kasha posti.
Nani? Nani anapost?
Mwangalieni asije akaposti.
Postini.
Kasha posti.
Angalia, maana mambo yamekuwa mengi kama naniliunga ndio acheni.
Stand by. Serious. Funga dirisha.
Jamani, mnaosemaga Muli hana mdomo ndo huyo hapo mnayemuona, huyo ndo Muli wenu.
Ule asemana mdomo pole katulia ndio huyo muli.
Jamani, niacheni.
Huyo ndo mpole jamani. Mimi nawaletea matukio live kabisa.
Amna.
Mwingine umbea.
Mwingine huko dirishani umbea wa asili.
Mwingine umbea.
Stand by.
Yaani
Serious. Action. Ah, baba zako. Stand by. Serious.
Mbona alivyomfanya kameramani?
Serious.
Kamsonia. Alafu mnasema mpole.
Weka hiyo. Stand by. Action. Funga dirisha friend. Anza kuchungulia action. Manaila.
Kama kawaida Pablo akaukurupua ugomvi bana. Kama mnavyomjua Pablo kwenye ugomvi, tizama. Niliwaambia Pablo ni mkorofi, hamkutaka kuniamini. Sasa embo tizameni. Anampiga mtu pasipokuwa na sababu. Cheki, cheki, wakavaana.
Ugomvi kweli mjue.
Wakavaana Pablo na wengine.
Ugomvi kweli mjue.
Huyo Pablo.
Ugomvi kweli mjue. Watu wameacha kushuti jamani ugomvi.